Bila shaka leo tunaanza na darsa yetu ya kwanza kabisa katika balagha. Wakati ilipowekwa ilmu ya sarfa linadhar fi abniyati lalfadh, lakini ikawa ilmu ya sarfa kazi yake inatazama majengeo ya maneno. Wa wudia ilmu nahwi, kadhalika na ikawekwa ilmu ya nahau, ikawa ilmu ya nahau kazi yake ni kutazama irabu ya sentesi namna zilivyokaa. Kaja ilmu ya bayani linadhri fi hadha tarkib, lengo lake la msingi la ilmu ya bayani imekuja kwa ajili ya kuangalia hizi sentesi, je, zina nini na nini? Nayo ikaja katika ilmu ngapi? Tatu. Ilmu ya mwanzo kabisa, wakasema wataalamu wa ilmu hii, ilmu ya mwanzo kabisa ma yahtarizu bihi anil khata, ni ilmu ambayo inayomlinda huyu mwanadamu kutokana na makosa. Makosa ya nini? Fi ta'diyati lmaana, katika kuleta maana halisi. Hii sasa inaitwa ilmu lmaani. Ilmu ya pili yahtarizu bihi ani taqidi lmanawi, yani ni ilmu ambayo inamlinda mtu kutokana na kuifungafunga maana. Yanaweza yakaja maneno yakawa ghaira wadhihi dalala, ikawa dalili zake haziko wazi. Bayani inafanya kazi ya kukubainisha wewe kujua hapa mkusudiaji hajakusudia maana ya dhahiri, kakusudia maana ya mbali. Hii sasa inaitwa ni ilmu ya nini? Ya bayani, kubainisha. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maombi ya watu wengi kabisa wameomba tuanze katika darsa la balagha, lakini somo la kwanza insha Allah, nasi tunaanza leo katika utaratibu huu.
Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaanza na darsa yetu ya kwanza kabisa katika balagha. Tunasema lamma wudia ilmu sarfi, wakati ilipowekwa ilmu ya sarfa, linadhar fi abniyati lalfadh, lakini ikawa ilmu ya sarfa kazi yake inatazama majengeo ya maneno. Wa wudia ilmu nahwi, kadhalika na ikawekwa ilmu ya nahwu linadhari fi i'rabi ma tarakaba minha, ikawa ilmu ya nahwu kazi yake ni kutazama irabu ya sentesi namna zilivyokaa. Sarfa ikawa inatazama abniyatul alfadh, kwa maana majengeo ya maneno au matamko, lakini na nahau nayo ikawa inatazama irabu ya sentesi nzima katika mazingira kama hayo. Basi katika hali ya namna hiyo mambo yakaja katika hali iliyokuwa bora. Basi fa inna ilma albayan, basi kadhalika ikaja ilmu ya bayani linadhri fi hadha tarkib, lengo lake la msingi la ilmu ya bayani imekuja kwa ajili ya kuangalia hizi sentesi, je, zina nini na nini. Wa huwa thalathat ulum, nayo ikaja katika ilmu ngapi? Tatu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Maana yake ya kwamba ilipokuja ilmu ya sarfa ikitafiti majengeo ya maneno, ikaja ilmu ya nahwu ikitafiti i'rab na ya sentesi, lakini imekuja ilmu ya bayani kazi yake ni kutazama hizi sentesi zenyewe, nayo ikabeba ilmu za aina tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alilmu alawwal, ilmu ya mwanzo kabisa, ma yahtarizu bihi anil khata'i fi ta'diyati alma'na alladhi yuriduhu almutakallimu liisalihi ila dhihni sami'i wa yusamma ilmu alma'an. Wakasema wataalamu wa ilmu hii, ilmu ya mwanzo kabisa, ma yahtarizu bihi anil khata, ni ilmu ambayo inayomlinda huyu mwanadamu kutokana na makosa. Makosa ya nini? Fi ta'diyati lmaana, katika kuleta maana halisi. Kwa hiyo imekuja ilmu ya bayani ambayo kuna maani na kuna badii. Moja katika mambo ya msingi ya ilmu hii ya kwanza ambayo imekuja kwa jambo gani? Baada ya sarfa na nahau, inakuja ilmu hii kwa jambo gani? Kwa ajili ya kumlinda mwanadamu kutokana na makosa, fi ta'diyati lmana alladhi yuriduhu lmutakallimu, katika kutekeleza maana au kuleta maana ya mzungumzaji ambayo aliyokuwa anaikusudia. Kwa hiyo ilmu ya maani ni kwa ajili ya kuleta maana halisi ya mzungumzaji katika alichokikusudia. Kwa nini? Akasema liisalihi ila dhihni as-sami'i, kwa ajili ya kuifikisha ile maana halisi aliyoikusudia msemaji katika akili ya Msikilizaji. Sawa. Wayusamma ilmu lmaan, hii sasa inaitwa ilmu lmaani, yani ilmu ambayo inashughulika na kutazama maana ya hiyo sentensi. Tumeona sarfa inatazama alabnia, majengeo ya maneno, nahau inatazama irab, sawa, za sentensi. Tunakuja ilmu lmaani, kazi yake inatazama nini? Maana ya sentensi yenyewe. Je, imekusudiwa hivyo namna ilivyo? Ndiyo ilmu ambayo tunayoisoma hapa biidhnillah. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Naam. Ama ilmu thani, ilmu ya pili, ma yahtarizu bihi an taqidi lmanawi, ay an yakuna alkalamu ghaira wadihi dalala ala almana almurad, wa yusamma ilmu lbayan. Lakini ama ilmu ya pili ni ile ambayo yahtarizu bihi ani taqidi lmanawi, yani ni ilmu ambayo inamlinda mtu, sawa, kutokana na kuifungafunga maana, sawa, ai an yakuna alkalamu ghaira wadihi, maana yake yanaweza yakaja maneno yakawa ghaira wadihi dalala, ikawa dalili zake haziko wazi. Ilmu ya bayani inawezekana yakaja maneno, lakini maneno hayo yakawa dalili ya maneno yenyewe maana zake haziko wazi, ala almaana almuradi, katika maana ya kilichokusudiwa haiko wazi. Bayani inafanya kazi ya kukubainisha wewe kujua hapa mkusudiaji hajakusudia maana ya dhahiri, kakusudia maana ya mbali, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayusamma ilmu lbayan. Hii sasa inaitwa ni ilmu ya nini? Ya bayani, kubainisha katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo hizi ilmu lazima uzisome vizuri harfian, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ujue ilmu ya maani kazi yake baada ya sarfa kutengeneza majengeo, ikaja nahau ikatengeneza i'rab, basi maani inakuja kutazama katika zile tarkibi, maana ni halisi hiyo inayokusudiwa. Lakini akija maneno yamekuja ni ya maneno yanachanganya, yani hayako wazi dalili zake, tunapeleka katika ilmu ya bayani. Bayani inataka kubainisha katika hilo ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa? Sasa ilmu ya bayani wanasema nini wanaovioni? Wanasema ilmu lbayani fi istilahi lmutaqaddimin, ilmu ya bayan katika istilahi ya watu wa zamani, wanavyoni wa zamani waliotangulia, min aimmati lbalagha, kutokana na wanavyoni wa balagha, wanasema yutlaqu ala fununiha athalatha. Ikisema bayani, maana yake imekusanya fani zake zile ngapi? Tatu. Katika hali za namna hiyo, wao wanasema hivyo wanavyoni waliotangulia, kwa maana wanavyoni wa zamani wa balagha wanasema ukisema bayani, maana yake unakusudia ilmu ngapi? Tatu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Min babi tasmiyati lkulli bismi lbadhi, na hii wameita ni mlango wa kutaja vitu vingi, lakini kwa kutaja jina la baadhi tu katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kutaja vitu vingi katika jina la baadhi, au kutaja kitu kizima katika jina la sehemu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo eh? Kwa hiyo inshallah, min babi tasmiyati lkulli bismi lbadhi, ni katika mlango wa kutaja kitu kizima kwa jina la baadhi, sawa. Lakini wakhassahu lmutaakhirun biilmi lbahithi ani lmajaz walistiara waltashbihi walkinaya. Lakini wakhassahu lmutaakhirun, na wakaifanya ni ilmu maalum kabisa watu wanavyoni wa sasa waliokuja baadaye, sawa. Wanavyoni waliokuja baadaye, bayani wakaifanya ni ilmu maalum biilmi lbahithi, ya kwamba ni ilmu inayotafiti au inayochunguza anil majazi, yani ilmu ambayo inachunguza majazi. Tukizungumza majazi, maana yake tunazungumza ni kitu ambacho kinaweza kikatajwa, lakini hakija kusudiwa dhahiri yake.
Kwa maana kimekusudiwa siri yake na sio dhahiri yake. Ndiyo maana ya majazi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wanavyoni wa baadaye ndio wakaja wakasema bayani ni ilmu inayojitegemea kwa sababu inatafiti masala ya majaz wal isti'ara, na inatafiti masala ya isti'ara. Isti'ara maana yake ni kuazima maneno au kuazima matendo au kuazima mifano au kuazima kadha wa kadha, ndiyo isti'ara. Panachukuliwa maneno ya kuazimwa yanatumika kwa ajili ya maani iliyokusudiwa, sawa? Kwa hiyo wanavyoni waliochelewa wakaja wakasema ilmu ya bayani ni ilmu maalum inayojitegemea kwa sababu pia inachunguza isti'ara, maneno yaliyoazimwa. Lakini watashbihi, na ilmu ya bayani kazi yake inachunguza tashbihi, ile mifanano, kufananisha fananisha katika mazingira kama haya. Watu wakasema ilmu ya bayani kazi yake ni hiyo, ni kuchunguza hayo. Kwa hiyo wameifanywa khas kwamba ni ilmu maalum inashughulika na masala hayo. Walkinaya, na ilmu ya bayani inafanya kazi ya kutazama kinaya, fumbo. Likija fumbo yenyewe ndio inafanya kazi ya kufumbua fumbo hili lilikusudiwa nini katika mambo katika taratibu za namna hiyo. Na malengo ya ilmu hii ya bayani, sawghul kalami bitariqa tubayinu ma fi nafsi almutakallim, ni kuyapima maneno kwa vipimo ambavyo vyenye njia ambayo tubayinu ma fi nafsi almutakallim, itakavyobainisha kilicho katika nafsi ya mzungumzaji, minal maqasidi, kutokana na makusudio. Yani ukisoma vizuri ilmu ya bayani, alafu akaja mtu akazungumza neno au akaandika neno, neno hilo likawa katika mambo manne: imma majaz, imma istiara, imma atashbihi, imma alkinaya. Ikiwa katika mazingira kama haya, mwenye ilmu ya bayani anajua wazi wazi hapa msemaji alikusudia nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa tawsili al-athari alladhi yuriduhu bihi ila nafsi sami'i, na kufikisha ujumbe ambao aliyoukusudia huyo mzungumzaji ila nafsi sami'i, kwenda ila nafsi sami'i, kwenda katika nafsi ya nani? Ya msikilizaji, katika mazingira kama haya. Hiyo ndo ilmu ya bayani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunajifunza katika somo letu la mwanzo ya kwamba jambo la kwanza, watu walisoma sarfa wakajua al-abniya alfadha, wakajua majengeo ya maneno. Kisha baadaye wakasoma nahau wakajua al-i'rab, wakajua irabu, kwa maana taratibu za irabu zinapokuwa katika tarakib, katika sentesi. Baada ya hapo wakasoma ilmu ya nini? Maani, ili kujua sentesi yenyewe maana zake zipi, zimekusudiwa ni zipi. Kisha baadaye wakasoma bayani kwa lengo la kujua maneno magumu yaliyowekwa pale katika sentesi au yanayosemwa, makasidi yake ni nini. Alafu itakuja ilmu albadii ambayo kazi yake ni tahsinul kalam, kuyafanya maneno yakae mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni fani zinatakiwa watu wazisome ala dawin sahih, katika mwangaza uliofasaha. Bila kuzisoma hizi fani watakuwa watu wajinga wajinga wasio na maarifa, wataonekana wanajua sana kwa porojo nyingi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ukimwona mtu ana hizi fani hana, alafu kuna watu wanashabikia kwamba anayo maarifa, mrehemuni huyo na warehemuni na wao, kwa sababu kipofu anamuongoza kipofu mwenzake, mwisho wao ni kuingia wapi? Katika shimo. Na tukasema wujudu ras fi kulli jasadin, anasema kupatikana kichwa katika mwili wa mtu yoyote au wa yoyote, shay'un dhahirun, ni kitu kilicho dhahiri kabisa. Amma alwujudu alaqili fihi fa shay'un yuradu bihi niqash, lakini kuwepo na akili katika kila kichwa ni jambo ambalo linataka mjadala. Kila mtu anacho kichwa, lakini kila mtu anazo akili? Hilo ni swali ujue. Kila mtu anacho kichwa, lakini kila mtu anazo akili?
Amma wujudu alaqili fihi, kupatikana kichwa, yani akili ndani ya kichwa, fa shay'un yuradu bihi niqash, hichi ni kitu kinataka mjadala. Sasa akiongea vya ovyo ovyo, unajua maskini amna kitu humu. Sawa. Kwa hiyo mambo yako katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tutakuja kuona ilmu ya tatu ambayo itakuwa ni ilmu ya nini? Ya badii, ambayo ni tahsinul kalam, ambayo yenyewe kazi yake ni kuyafanya maneno yakae mahala pake, yawe mazuri maneno katika utamkaji wake na mfano wa haya. Kisha baada ya hapo sasa tutakwenda kuzitazama hizi ilmu katika undani wake. Ilmu ya maani, tukisema maani tunakusudia nini? Tutakuja kutazama ilmu albayani, tukisema bayani tunakusudia nini? Ilmu albadii, tukisema badii tunakusudia nini? Ili watu wawe na akili sawa sawa, kwa sababu ukitaka kuwa ni sahibul adab lazima uwe na ilmu hizi, na ukitaka kuwa mtu wa ovyo ovyo ilmu hizi kupite, utakuwa mtu wa ovyo ovyo duniani kupita kiasi, kwa sababu qillatul ilmi afatun fi dini, yani uchache wa ilmu ni maafa katika dini, na mtu anaweza akajisi anajua maskini, kumbe mnamrehemu tu. Fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, mpigieni takbira nne, kafa huyo, kifo cha kawaida, hata kama nzi ni wengi sana wanae. Unajua kuna kanuni nzi ndo wanakusanyika kwenye mzoga. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, ndugu zangu. Na mwisho kabisa niseme kitabu ambacho tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Jawahirul Balagha. Jawahirul Balagha cha bwana mkubwa As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Kwa hiyo inshallah wale wazee wa PDF, kitafute kitabu hiki katika PDF zenu huko utakipata, na la sivyo nenda madukani, vinapatikana kwa wingi kabisa. Jawahirul Balagha ndiyo kitabu ambacho tunachosomesha inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Rabbi. Haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.